Kuna miradi kadhaa ambayo serikali kuu imeweka kama ile cash transfers to the vulnerable, lakini wengi wetu, vijana wengi hawako kwenye hiyo category ya vulnerables and they are what we call able bodied. So tukasema tuwajilishe kwenye huu mpango, na mimi ya kwanza ni kusema asante sana governor, kwa sababu huu mradi tumeutekeleza kwenye kaunti nane na kaunti ya Kwale has been the best performing. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu the county haikuangalia ikasema ya kwamba huo ni mradi wa national government, sisi hatuko nao. Tuliona leadership kutoka from His Excellency the Governor, wakashirikiana na county commissioner ambaye ndio chairman wa implementation team, mawaziri wake akawaingiza huko ndani, na sasa tunaweza ona results. Tumeona Kwale imekuwa safi. Sasa mlisikia last weekend Saturday, His Excellency the President akasema tunaanza phase 2. Phase 2 ni ametuambia tuajili vijana 200,000 na Kwale bado huko ndani ya hiyo program.
Mimi nataka kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa mbunifu katika hii wakati ambao Kenya iko na hali ngumu sana na ulimwengu mzima umepata changamoto. Mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa mbunifu katika hii zoezi kuangalia ni vipi vijana wataweza kuwa na ajira na kuweza kupata mkate wao wa kila siku. Na awamu ya kwanza Kwale County ilikuwa ndani. Kwa hivyo PS, asante pia kwa pongezi ambazo tumezipata kwamba ndiyo county the best, ndio bora zaidi katika zile zimekuwa awamu ya kwanza. Na nashukuru sana kwa ziara hii, inaashiria ushirikiano wetu baina ya serikali ya kitaifa na ya kaunti. Na mimi nataka tu kusisitiza kwamba tutaendelea na ushirikiano wakati tunaingia awamu ya pili, tutaendelea kuwa wabunifu. Tayari nimeagiza hawa mawaziri wa kaunti na maafisa wafikirie zaidi ili tuweze kuwa na awamu ya pili ambayo imeangazia vigezo ambayo PS ametaja.